Hiyo. So Kang'ata na hiyo group yenu na hiyo barua ambayo uliandikiwa, naomba state machinery na naomba president wetu ambao tumeheshimu Uhuru Muigai Kenyatta atoke clear na aseme ya kwamba Kang'ata aliandikiwa hiyo barua kwa sababu hana akili ya kufikiria kuandika barua kaa hiyo. Sisi kama wana ODM hatuna haja na hatuko ready ya Uhuru Kenyatta kusupport Raila Odinga for presidency. Sisi tulikuwa na haja ya Kenya kuwe na peace, walikuwa wanaweza toka hapo waende fanye biashara Kinandi, wanaweza toka hapo waende kufanya biashara Kisumu, Wajaluo wanaweza toka wafanye biashara Kikuyu, Wakikuyu wanaweza toka waende Mombasa, watu wa Mombasa Mijikenda wanaweza toka waende Masaini. Hiyo ndio kitu ilileta handshake Kenya hii. Lakini ikiwekwa ya kwamba ilikuwa ya kwamba eti mnasema eti BBI sijui imesimamishwa, eti imesimamishwa sijui nini nini, eti naokoa Raila. My friend, Raila hahitaji uokovu ya mtu yoyote Kenya hii. Raila anataka uokovu ya supporters wake na ya Mwenyezi Mungu. Mambo ya pili ambayo nataka kuongelelea, my friend Kang'ata, lazima mkumbuke ya kwamba hii BBI hata sisi Wajaluo na supporters wa Raila Odinga Kenya mzinga tungepinga. Lakini sisi tunaamini ya kwamba mtu kama ni baba yako akiongeza bibi una support. Juu huwezi jua kama mama yako hapangi kazi vizuri usiku. Ndio maana sisi Raila Odinga akisema akiongeza bibi tunafanya nini? Tuna support. Na hii BBI ingefavor Wakikuyu kuliko hata sisi kaunti zetu za Nyanza. Kwa sababu Nyanza tuko tuna constituency tatu ambayo imeongezwa kwa hiyo BBI. Wakikuyu walikuwa wanaenda kupata Central Kenya walikuwa wanaenda kupata zaidi ya 17 constituency mpya. Plus inakuja na 100 million kwa hiyo nini? Alafu unakuja kusema eti BBI inataka kusukuma Raila president, eti mnasimamisha. My friend, sisi hatuna haja, mkisimamisha sisi tuko safe. Mfanye vile mtaenda. Lakini mambo yoyote ya kuweka na kutishia Raila Odinga ya kwamba mnafikiri Raila Odinga ameisha. Raila Odinga hataisha Kenya hii kama supporters wake wako. Raila Odinga kuna supporters kama ya Yesu. Anachelewa kurudi na bado wanaenda kanisa. Supporters wa Raila Odinga inakaa kama watu wa Catholic. Father anakunywa divai peke yake na mkate yake ni kubwa na wanapiga magoti wanasaidia father kuomba kushukuru Mwenyezi Mungu kwa divai na hao hawajakunywa. Hiyo ndio supporters wa Raila Odinga. Tuko loyal na bado tuko nyuma yake. Ni kunyamaza, tumenyamaza kwa sababu ni baba yetu, hatuwezi mpinga. Nimeona Ruto na timu yake wameforce Uhuru kwa sababu agreement yenyu. Kama Ruto alikuwa na haja kukuwa president Kenya hii, wakati waliungana na Ruto na Uhuru Kenyatta 2013, angeweka Kenya ikuwe ni kama ya kabila mbili. Eti Kenya eti kama ni ministers ni Chirchir na Arap Ruto, kama ni Uhuru Kenyatta ni Njoroge. Hiyo ndio ilileta division Kenya hii. Ndio Raila Odinga akasema hapana, lazima tukuje pamoja na tumalize hiyo.